Kufanya mazoezi ya miguu na nikaona kwamba niongee na nyie hiki kitu. Unapokuwa unataka kuongeza mwili wa chini, kwanza hakikisha hauna uzito mkubwa sana kama unafanya mazoezi ya nyumbani. Ukiwa una uzito mkubwa, kuna namna ya kuongeza mwili na kidogo ni ngumu, inahitaji usimamizi na utaalamu. Na najua ni kitu kigumu kwa watu wengi. Ndio maana huwa nashauri anza na kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo kitu cha kwanza zingatia, usiwe na mafuta mengi sana mwilini. Na ukitaka kuanza kuongeza mwili wa chini, kumbuka kwamba vyakula vitachukua 80% na mazoezi yatachukua 20% au 70 kwa 30. So nataka kuambia kwamba hauwezi ukapata matokeo mazuri bila kuwa na chakula sahihi. Kwamba calories ziwe nyingi na katika hizo calories protini iwe kwa kiasi kikubwa. Hii nimeshaisema mara nyingi sana, lakini bado watu wanafanya haya makosa. Hauwezi kuongezeka mwili kama kiasi cha protini kwa siku ni kidogo. Protini utaipata kutoka kwenye nyama, utaipata kutoka kwenye samaki, dagaa, maharage, mayai, maziwa na vyakula vinginevyo vya protini. Kwa hivyo ni kitu ambacho unatakiwa uzingatie. Kwa upande wa calories, hawezi ukaongezeka mwili hata kama unakula protini nyingi kama calories zako ni kidogo. Calories, I mean nishati lishe. Kila chakula unachokula kina nishati lishe kiasi fulani. So kikiwa jumla ya siku nzima umekula nishati lishe kidogo, itakuwa ni vigumu kwako kufanya nini? Kuongezeka mwili. Na ili uweze kupata calories zingine nyingi za ziada, kama wewe sio mtumiaji au haupendi sana kula au hauna appetite ya kula, basi hakikisha unatumia supplements. Supplements zenyewe mojawapo ni protein powders ambazo huwa tunazizungumza mara kwa mara. Protein powder yenyewe sio tu itakuongezea protein, lakini itakuongezea na calories ambazo utahitaji katika kufanya nini? Katika kuongeza mwili. Shauri huwa natoa kulingana na nature ya mwili wa mtu. Kuna mtu mwingine hatakiwi kuchanganya na matunda, calories zitamzidia, na kuna mtu mwingine anatakiwa achanganye na matunda ili calories zimtosheleze. Kidogo inahitajika kuwa makini sana inapofikia swala la kuongeza mwili, kwa sababu unaweza kuongezeka na sehemu ambazo hutaki kuongezeka. Sio kwamba hautaongezeka na sehemu zingine, lakini utapunguza kasi ya kuongezeka sehemu ambazo hauzitaki. Kelele. Haimaanishi kwamba hautaongezeka kabisa sehemu zingine, no. Unaongezeka lakini kwa kiasi kidogo, tofauti na mtu ambaye hatakuwa makini. So guys, hakikisha unazingatia hivyo vitu. Kama huwezi kupata calories za kutosha, tumia protein powder. Na hizi protein tunaziuza kwa bei rahisi sana, ambapo kama umesubscribe kwenye channel yetu utaipata kwa shilingi 50,000. Kama hujasubscribe utaipata kwa shilingi 55,000. Haya, upande wa mazoezi, hakikisha unafanya mazoezi kwa kupumzika siku moja moja. Mazoezi ya kuongeza mwili wa chini. Na siku ambazo hufanyi mazoezi ya mwili wa chini, hakikisha unafanya mazoezi ya tumbo mara mbili kwa siku kama wewe unahisi ni mwepesi kuongezeka sana tumboni. Okay? Na mazoezi yako kadiri wiki zinavyozidi kuendelea, hakikisha unaongeza kiasi cha mazoezi au ugumu wa zoezi ambalo unalifanya, kwa sababu itafikia mahali mwili wako utaacha kubadilika kulingana na mazoea ambayo tayari yatakuwa tayari yashajengeka. Yaani resistance ya mwili, I mean resistance ya mazoezi inakuwa ishazoeleka kwenye mwili, kwa hiyo mwili unaacha kutanuka. So zingatia kuongeza kiasi au muda wa mazoezi kadiri siku zinavyozidi kuendelea. Okay guys, ukiwa una swali zaidi katika kuongeza mwili, hakikisha unaandika swali lako sehemu ya comment na nitajibu swali lako. Ukiwa unahitaji protein powder, nitafute kupitia 0683836293. Okay? Bye bye guys, tuonane kwenye video zijazo. Na kama unaniona sipo active sana YouTube ni kwa sababu nipo active kwenye platforms zingine. Hakikisha umenifollow sehemu zote and una view